Baada ya takriban miezi 6 ya kukwepa kuzuru eneo la Mlima Kenya, sasa Rais William Ruto, naibu wake Profesa Kithure Kindiki pamoja na viongozi wengine wakuu serikalini wameanza ziara ya maendeleo katika eneo hilo.
Bwana Yesu asifiwe.
Rais akichukua fursa hii kuahidi kuwa ataunganisha kila jamii katika taifa hili bila kubagua eneo lolote, akisema sio lazima mmoja aondoke ili wengine waingie serikalini.
Hii nimesema ya kwamba tutaunganisha taifa letu la Kenya, kila jamii, kila sehemu, kila kaunti, kila dini tutaunganisha, kwa sababu umoja ni nguvu, kutengana ni udhaifu. Tunaelewana? Na hii serikali mlinipatia nafasi ya kuunda hii serikali inatutosha sisi wote. Sio lazima mmoja aondoke ndio mwingine apate nafasi. Hapana.
Rais akisema walipewa kazi na Wakenya na ndio watatathmini kazi ya kila kiongozi wakati uchaguzi wa 2027 na kuamua ni yupi watampigia kura. Siku ya Jumatatu jioni, rais alikuwa ameibua madai kuwa aliyekuwa naibu wake Rigathi Gachagua alimuitisha bilioni 10 ili atengeneze siasa za mlimani au ahakikishe kuwa atahudumu kwa muhula mmoja tu.
Si nyinyi mmetupatia kazi? Si kila mtu afanye kazi? Si 2027 nyinyi ndio mtaamua? Yule mtu amefanya kazi, si mtampatia ile inatoshana na yeye? Yule mtu atafanya kazi, hajafanya kazi, si mtampeleka nyumbani? Hakuna haja ya kusumbuana saa hizi. Kila mtu afanye kazi yake. MCA afanye yake, mjumbe afanye yake, governor afanye yake, mama county afanye, mimi nitafanya yangu. Wenye kuamua na walimu wa kusahihisha maneno ni nyinyi. Mtu ambaye hatakuwa amefanya kazi mumpeleke nyumbani. Usipofanya hii, usipofanya hii, usipofanya hii, nahitaji bilioni 10. Wewe unajua bilioni 10, Bwana Waweru?
Labda zilikuwa za nini, rais?
Bilioni 10 ndio niende niongee na watu ya mlimani, nikupangie siasa, sijui nifanye nini.
Upande wake naibu wake Profesa Kithure Kindiki amewasuta wale wanaomshauri ampinge rais, akisema kuwa yeye sio kiongozi wa upinzani ila wajibu wake ni kumsaidia rais katika kazi yake.
Kuna watu naona wameanza kunishauri shauri, ati sijui ho, wewe ukai kama unapigana na rais vizuri, sijui wewe ukai kama unabishana na rais. Kwani tangu siku gani kazi ya naibu ya rais imekuwa ya kupigana na rais? Kwani mimi ni kiongozi wa upinzani?
Katika ziara hiyo, rais alizindua baadhi ya miradi ya maendeleo ikiwemo usambazaji wa stima, ujenzi wa madarasa pamoja na ua wa umeme utakaotenganisha wanyama na makazi ya watu. Isaac Musyoka, Undugu TV.